Napenda kuungana na rais wetu kuwashukuru wananchi wote wazalendo ambao wametekeleza wajibu wao wa msingi wa kulipa kodi na kuiwezesha serikali kugharamia miradi ya maendeleo na kupata mafanikio ya kishindo. Hakika Watanzania tunaweza. Hata hivyo, ni dhahiri pia kuwa tumeingia katika vita kubwa ya kiuchumi ndani na nje ya nchi. Marekebisho ya sheria na mapitio ya mikataba mbalimbali ambayo yamefanyika chini ya uongozi shupavu wa Rais Magufuli kwa lengo la kuhakikisha kuwa Watanzania wote tunanufaika na rasilimali za taifa, na pia hatua za kijasiri za kupambana na rushwa, kukusanya mapato ya serikali na kudhibiti matumizi mabaya ya fedha za umma yamewaumiza watu wachache waliokuwa wananufaika na mfumo uliokuwepo na walikuwa wanafanya hivyo juu ya migongo ya wananchi wanyonge. Hivyo basi, ninawasihi sana Watanzania wenzangu, tusimame pamoja katika vita hii. Na mambo matatu ni muhimu sana. Kwanza, kila mmoja wetu, kila Mtanzania awajibike kufanya kazi kwa bidii. Yaani shughuli yoyote halali katika kilimo, ufugaji, uvuvi, viwandani, biashara, huduma, utumishi wa umma na hata masomoni, ili kuweza kujipatia kipato au ujuzi kuwezesha kuboresha maisha yake na familia yake na pia kuchangia katika kukuza uchumi wa taifa. Hilo la kwanza. La pili, kila Mtanzania mwenye kipato awajibike na aone fahari kulipa kodi inayowiana na kipato chake ili kujijengea uhalali wa kuidai serikali nayo kutoa huduma bora kwa wananchi. Mimi naamini wakati umefika kwa Tanzania kuachana na bajeti tegemezi, maana utegemezi unadhalilisha na pia unahatarisha uhuru wa kweli wa taifa letu. Jambo la tatu, wale waliokuwa wanafaidi juu ya migongo ya Watanzania maskini basi wabadilike, kwa lugha nyepesi waokoke, maana Watanzania wengi hatuko tayari kurudi nyuma tena. Kwa upande wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, na nafurahi sana kamishna mkuu uko hapa, napenda kuwasisitiza tena watumishi wote wa TRA kutoza kodi kwa mujibu wa sheria za kodi na kanuni zake, kama maandiko matakatifu yanavyoelekeza. Kwa wataalamu wa Biblia, ukienda Injili ya Luka sura ile ya 3 mstari wa 11 mpaka wa 16 ina maelekezo bayana: msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. Kwa hiyo makadirio ya kodi yasiwe kandamizi. Aidha, ninaukumbusha uongozi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania utekeleze maagizo ya Mheshimiwa Rais aliyoyatoa katika ufunguzi wa kikao cha kazi cha Mamlaka ya Mapato kilichofanyika ukumbi wa Mwalimu Nyerere tarehe 10 Disemba 2018. Utaratibu wa kumfungia mfanyabiashara biashara yake ili kushinikiza alipe kodi anayodaiwa sasa usitishwe, isipokuwa kwa mkwepa kodi sugu na kwa kibali cha Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kwa narudia tena, utaratibu wa kumfungia mfanya biashara biashara yake ili kushinikiza alipe kodi anayodaiwa sasa usitishwe, isipokuwa kwa mkwepa kodi sugu na kwa kibali cha Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Badala yake, Mamlaka ya Mapato Tanzania ijikite zaidi kutoa elimu kwa mlipa kodi juu ya utunzaji wa vitabu vya hesabu za biashara na kumpa fursa ya kufanya naye majadiliano kuhusu mpangilio bora wa kulipa malimbikizo ya kodi kwa mkupuo au kwa awamu, pamoja na adhabu stahiki ambazo zimebainishwa kwenye sheria ya usimamizi wa kodi ya mwaka 2015. Matumizi ya lugha mbaya, vitisho na ubabe dhidi ya walipa kodi wenye historia nzuri ya kulipa kodi stahiki yasipewe nafasi kabisa. Na pale inapothibitika mtumishi amekwenda kinyume na maadili mema, basi mtumishi husika awajibishwe mara moja kwa kuzingatia taratibu za kiutumishi. Vile vile, mtumishi wa TRA yeyote anayetuhumiwa kupokea au kudai rushwa asimamishwe kazi mara moja kupisha uchunguzi wa vyombo husika, hususan TAKUKURU na Jeshi la Polisi. Aidha, ninaitaka Mamlaka ya Mapato Tanzania iongeze jitihada kudhibiti biashara ya magendo ambayo inaendeshwa na wafanya biashara wanaopitisha mizigo bandari bubu kwa nia ya kukwepa kodi, na hususan eneo la mwambao wa Bahari ya Hindi na sehemu zote za mipakani, na kuhakikisha kodi stahiki inalipwa mara moja na bidhaa zinazokamatwa kutaifishwa. Lazima tukomeshe jambo hili. Kwa upande wa mabenki, BOT mko hapa. Kupitia kwenu serikali inayataka mabenki yote ya biashara nchini yaongeze jitihada za kupeleka huduma za kibenki vijijini katika mwaka ujao, kwa kuanza na shughuli na maeneo ambayo yana fursa za kupanua wigo wa huduma za kibenki. Kwa mfano, maeneo ya minada ya mifugo, siyaoni mabenki huko. Kuna pesa nyingi. Kwa nini mabenki hayawapelekei wananchi huduma huko? Lakini pia yako masoko makubwa mipakani na katika miji midogo na ile inayoibukia kibiashara. Tunataka huduma iende huko, watoke mijini waende kwa wananchi vijijini. Napenda pia niwahakikishie tena wafanyabiashara kuwa serikali inathamini sana mchango adhimu wa wafanyabiashara katika maendeleo ya taifa hili. Serikali imedhamiria kuongeza jitihada kuharakisha mazingira, kurahisisha mazingira ya kufanya biashara nchini, na hususan kupitia tena mfumo wa kodi na tozo mbalimbali ambazo zinawakwaza. Aidha, katika kipindi kilichobaki cha mwaka huu wa fedha, serikali itaongeza kasi ya kulipa madeni na madai mbalimbali kwa serikali yaliyohakikiwa. Kamishina wa bajeti uko hapa, kaimu mlipaji mkuu wa serikali uko hapa. Nataka kasi iongezeke ya kulipa haya madeni. Lengo letu ni kumaliza kulipa madai mbalimbali kwa muda ambao tumejiwekea. Sasa mkakati tunao. Lakini pia mbali na kulipa madai haya halali, ni lazima kudhibiti malimbikizo mapya. Kwa hiyo maafisa masuuli, kaimu PST muwasimamie, hakuna kuzalisha madai mapya. Lakini hata hivyo, napenda kwa niaba ya serikali kuwakumbusha wafanyabiashara wema kulipa kodi kwa mujibu wa sheria ili kuchangia ujenzi wa nchi yao. Ukwepaji kodi hauna nafasi chini ya serikali ya awamu ya tano. Kwa mara nyingine, napenda kwa niaba ya serikali kuwapongeza sana wakulima, wafugaji, Wafanyakazi viwandani, sekta binafsi kwa ujumla, watoa huduma, watumishi wa umma wanaofanya kazi kwa bidii na watumishi wa umma waliofanya kazi kwa bidii katika nusu ya kwanza ya 2018-19 na kuufanya uchumi wetu kuendelea kukua kwa kasi na pia kwa kutimiza wajibu wao wa kulipa kodi. Naomba niwakumbushe wananchi wote agizo la Mheshimiwa Rais kwamba ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti. Na mwisho kabisa, na kupitia kwenu ndugu zangu wa vyombo vya habari, ninawaalika wadau wote wa kodi na wananchi kwa ujumla watuletee kwa maandishi mapendekezo na ushauri kuhusu vyanzo vipya vya mapato ya serikali na marekebisho ya viwango vya kodi kwa ajili ya bajeti ya serikali kwa mwaka ujao wa fedha 2019-20. Na ninaomba mapendekezo hayo yawasilishwe kwa maandishi kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango kabla ya tarehe 10 Februari 2019. Narudia tena, ninawaomba wadau wote wa kodi na wananchi kwa ujumla watuletee mapendekezo na ushauri kuhusu vyanzo vipya vya mapato ya serikali na marekebisho ya viwango vya kodi kwa ajili ya bajeti ya serikali kwa mwaka ujao wa fedha 2019-20.